Kazi ya kuhudumia wananchi.
Ndio uongozi.
Nani alikupa kibali cha kuja kuishi huku mlimani? Yaani mje kukaa wenyewe mapolini huko afu anze kupiga ramli hapo kuchonganisha watu. Mko waganga wangapi? Taja wenzako ulionao.
Mimi niko peke yangu kutoka Mtenga.
Umetoka wapi? Mtenga ndio.
Nimepigiwa simu kwamba kuna tukio kama hili, sisi waga tunafanya mitambiko zikifanyika hivi, sio kwamba tunapiga ramli.
Umepigiwa simu na nani?
Inawezekana kama ikifanya hivi waga kuna taratibu za kimila.
Utaenda kueleza huko. Utaenda kueleza huko. Wewe ndio ulitoa kibali cha kuja kukaa huko.
Hao kweli tunaelewa kabisa kabisa kwamba ni wenzetu, ni Watanzania. Kwa hiyo kama mtu anataka kukaa, tunasema kwamba njoo bwana ukae, ili mradi
Akikaa huku huduma za kijamii anazipataje?
za kijamii awaga na wanatupa taarifa kwamba kama
Na kuuliza wewe, mlikaa mkutano wa kijiji mkajadiliana, huyu ameleta barua kwenye kijiji, mkakaa halmashauri kuu ya kijiji mkamjadili.
tumeshakubaliana.
Mtendaji, mlimjadili huyu?
Naam.
Tumeshakubaliana
Hapana.
Ili eneo ni la nani?
ili na msamihi wake
Ni la nani?
ila serikali.
Kwa hiyo serikali ya kijiji nyinyi mnajikusanyia tu watu mnaweka huko.
Hapana, kweli tuliweka mkutano tukaitisha watu, mtendaji ni mgeni ndiye anaingia, lakini
Mtendaji wa kata, unazo taarifa hizi kwamba hapa kijiji hiki kinaita watu kutoka maeneo mbalimbali kinawagaia maeneo? Mwezi mmoja, na hii tukio limefanyika wiki iliyopita. Wewe ulishiriki kwenye hicho kikao?
Hapana.
Mkutano gani wa serikali ya kijiji ulikaa?
Hatujawahi kaa mkutano wote.
Mbona anasema mliitisha mkutano wa kijiji mkajadili hao watu maombi yao?
labda niseme tu mkuu, samahani niseme tu kama
Wewe sikiliza. Na afisa kilimo yuko wapi wa kata? Afanye tathmini ya mazao yaliyoliwa pale, walipe. Mwenye shamba lile lililoliwa pale yuko wapi? Mwenye shamba lililoliwa yuko wapi? Ninyi kina mama? Wale pia walikuwa wamekuja kupiga ramli wale kina mama waliokuta hapa. Mbona wote wamekimbia? Huyu ndio mwenye ng'ombe wake waliokufa, ng'ombe 10 kwa maelezo anayozungumza. Mmeshahesabu wako ngapi? Wengine wako wapi? Mmeshauza? Lakini huyu bwana kaleta mganga kutoka na Manyele. Nimekuta hapa anaanza kutengeneza habari zake za ramli. Nimesema mchukue huyu. Hao wote waliovaa mabangili bangili hao wote walikuwa wanafanya shughuli zao. Mabangili ya mguuni hao. Chukua na mwenyewe aliyeleta mganga, lakini kuna maiti iko mle ya kijana wa miaka 17. Lakini na huyu mwenyekiti wangu huyu naye mchukueni.
Ungana na hapa chini.
Kwa sababu yeye ndiye aliyewauzia eneo hapa.
sijauza mzee.
Si hapa. Na umekiri kwamba alikupa wewe 600,000.
Yaani labda nitauliza, sijauza lakini naweza nikaeleza maelezo kamili.
Utaeleza kwa polisi. Mimi nimegundua wewe una dhambi hapa. Sawa? Wewe ndio umewaleta watu kutoka huko ukaja kuwaficha huku polini ambako hakuna huduma yoyote. Umejiuzia, unasema ni mali ya kijiji. Umekaa mwenyewe, muhtasari uko wapi uliokaa? Hii yote fegi.
Yaani mtasari
Hakuna jina, yani hakuna jina, kuna sahihi tu za watu. Huu ni uhuni. Hivi vitu nitavikomesha hapa. Jana usiku wa kuamkia jana, kuna kijana kauawa kwa mapanga pale Kilangawana. Nilikwenda mgogoro wa ardhi. Lakini mgogoro ule ulikuwa unamhusisha aliyekuwa mtendaji, aliwahi kuwa mwenyekiti wa kijiji, akawa mwajiriwa wa serikali mtendaji, baadaye akagombea udiwani. Wale vijana wakahukumiwa miezi 6. Thank God kwamba dasi wangu ni mwanasheria, kapitia ile hukumu, akawaandikia kuwaombea dhamana wale watu. Wametoka. Katoka yule kijana kakaa siku ngapi, wameenda wamemkata mapanga. Hatuwezi kuishi namna hii kwenye nchi. Hatuwezi. Leo wewe umekuja umegawa tu mlima huu. Mlima ni mali ya serikali, unagaia watu wametoka huko. Ametoka Mtowisa. Sasa wewe Mtowisa, Hakuna tambalale kule. Tumeshasema achaneni na habari ya kumiliki mang'ombe mengi. Fuga ng'ombe wachache kwa tija. Unakuja unakaa huku, haya radi imepiga, lakini huku kuna minyoka. Eh? Kuna viumbe wengine wa hatari sana. Lakini bado hujaamini, umekuja kutoka kwenye serikali taarifa, lakini umeita mganga kutoka na Manyele aje kupiga ramli hapa, nini kimesababisha hao ng'ombe kufa? Ramli. Sikiliza, mganga wa kienyeji atakudanganya tu. Lazima atakwambia hii imesababishwa na mtu, analeta uchonganishi. Eh? Nyinyi wenyewe mnasema ng'ombe amepigwa na radi. Na huku milima hii, huu unafikiri huu ni ukanda wa bonde la ufa. Radi ni maisha yake. Eh? Sasa hii milima hii unafikiri ni nini? Hmm? Sisi maji tunategemea kutoka mlimani. Si unasikia yanavyotiririka hivi? Sasa kwa nini uamini kwamba ng'ombe wako ameuliwa na mtu? Hao ng'ombe yani hata daktari wa mifugo, sheria gani inaruhusu mtu kupandisha ng'ombe mlima na waswaga tu? Eh? Anawaleta huku. Una ng'ombe wangapi?
Ng'ombe.
Eh.
Ng'ombe tena walikuwa 70,
Walikuwa 70.
70 na kitu sijui.
Wote walikuwa hapa.
Wote walikuwa
Wengine wako wapi?
wameshaenda kuchunga.
Wameenda kuchunga. Sasa wanachunga sehemu gani hapa? Ni wapi wanachunga hao ng'ombe? Alafu unawaleta wanakaa hapa. Hakuna zizi. Eh? Sheria ya nchi hii ya serikali za mitaa ilianzisha. Tulipofanya uchaguzi 2019 alichaguliwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji. Sawa?
Ndio.
Wewe ukupigiwa kura kuwa mwenyekiti wa kijiji.
Alikosi.
Inapotokea mkutano wa kijiji, miongoni mwa wajumbe wa serikali ya kijiji anateuliwa mmoja wenu kuongoza kikao.
Ndio maana mimi niteuliwa ni
Sasa wewe muhuri wa mwenyekiti wa kijiji alikupa nani?
alini ni mwenyekiti mwenyewe na pamoja na halmashauri yote ya kijiji.
Muhtasari huo uliandikwa kwenda kwa mkuu wa wilaya.
Wa
Mkuu wa wilaya alikuja kuthibitisha kwamba mwenyekiti wa kijiji amekataliwa.
hapana, bado hajaandikwa, lakini kuna
Nani amekupa hiyo mamlaka?
mitasari ambayo tumeandika inakuja kwenu.
Umesikia mkutano mkuu wa kijiji? Mkutano mkuu wa kijiji wanapiga kura ya kutokuwa na imani na mwenyekiti wao. Sawa? Kura ndizo zitakazoamua. Kura zikisema sisi tunamtaka mwenyekiti wetu wa kijiji anaendelea, hiyo ni batili. Ikisema hatumuhitaji, mkuu wa wilaya anachukua ule muktasari anampelekea mkuu wa mkoa kwamba mwenyekiti wa kijiji cha Msanda Muungano amekataliwa na wananchi wake, na muhtasari mahudhurio ya hao waliohusika mkutano mkuu wa kijiji ni hawa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anamjulisha waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, kijiji cha Msanda Muungano hakina mwenyekiti, hivyo ufanyike uchaguzi mdogo kwenye kijiji kile. Sasa wewe babu, yawezekana ndio ulimpiga vita mwenzako ili huo unachukua hizi 670,000.
Hapana, hapana, hapana mkuu,
Yaani hizo 670,000 nazihitaji.
hapana mkuu, ni hivi, labda nieleze kidogo.
Sikiliza wewe. Nazihitaji 670,000 ulizochukua ukaja ukawagaia hao watu eneo. Na hawa ng'ombe wote 70 waliobakia ng'ombe 60. Yaani wewe uame sasa hivi hapa. Huko mikononi hawa ndugu zako wanaobaki hapa. Sitaki kusikia huko hapa. Mtendaji wa kijiji, nitataka taarifa. Kusiwe na mifugo huku. Ahame arudi alikotoka na ng'ombe wake.